Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Kisha nikaona mbingu na nchi mpya, kwa maana zile za kwanza zimekwisha pita. Nikaona mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka toka mbinguni.
Nikasikia sauti ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, watakuwa wake naye Mungu wao. Nikasikia sauti ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, watakuwa wake naye Mungu wao.
Hivyo tujitayarishe tuyafue mavazi katika damu ya Yesu.
Ni furaha ya ajabu kuingia katika mji Yerusalemu, mji ule mtakatifu, mji usio na maombolezo wala taabu wala masumbufu kama tuyapatayo hapa duniani. Tena Yesu atayafuta machozi yote machoni pa watu, tufurahie milele zote. Ni furaha ya ajabu kuingia katika mji Yerusalemu, mji ule mtakatifu, mji usio na maombolezo wala taabu wala masumbufu kama tuyapatayo hapa duniani. Tena Yesu atayafuta machozi yote machoni pa watu, tufurahie milele zote.
Kufumba kufumbua, parapanda italia, wafu wote wafufuliwe, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilishwa.
Malaika watawakusanya wateule wote toka pande za dunia.
Ndipo natambua kwamba mambo ya kale yote yamepita, yametoweka.
Na tutamuona Yesu akishuka mawinguni na jeshi kubwa la malaika, na tutafurahi tukimuona Mwokozi wetu tuliyemsubiri kwa muda wote hapa duniani. Ni furaha ya ajabu kuingia katika mji Yerusalemu, mji ule mtakatifu, mji usio na maombolezo wala taabu wala masumbufu kama tuyapatayo hapa duniani. Tena Yesu Machozi yote machoni pa watu, tufurahie milele zote. Ni furaha ya ajabu kuingia katika mji Yerusalemu, mji ule mtakatifu, mji usio na maombolezo wala taabu wala masumbufu kama tuyapatayo hapa duniani. Na Yesu atayafuta machozi yote machoni pa watu, tufurahie milele zote. Na Yesu atayafuta machozi yote machoni pa watu, tufurahie milele zote. Na Yesu atayafuta machozi yote machoni pa watu, tufurahie milele zote. Na Yesu atayafuta machozi yote machoni pa watu, tufurahie milele zote.
Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana asifiwe sana. Nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha Machweo ya Jioni ambacho kinatuunganisha pamoja na mbingu kwa ajili ya kuweza kuona neno la Mungu ambavyo linavyotusihi na kututolea wito. Nalo somo ambalo linasema dunia inapoharibika Yesu anaingilia kati. Dunia inapoharibika Yesu anaingilia kati. Na tuombe. Baba yetu mwema, uketie mahali pasiri juu mbinguni, tunakukaribisha sasa uweze kunena pamoja nasi katika jina la Yesu, amina. Somo hili ni somo ambalo linatukumbusha tukio la dunia la kipindi cha nyuma. Tuliona tukio la kwanza kubwa kabisa lilikuwa ni tukio la gharika, lakini tukio lingine la pili ni tukio ambalo liliweza kufanyika baadhi ya miji fulani katika ulimwengu, na tukio hilo si lingine, ni tukio ambalo lilitokea katika miji mikubwa ama mji mkubwa wa Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora ilikuwa imezungukwa na miji maarufu sana, miji mitano ambayo ilikuwa ni miji mikuu ambayo wafanyabiashara na watu wafanyakazi waliweza kujenga miji ile, ikawa ni miji mikubwa, miji ambayo ilifanya watu wakaendelea kuwa na starehe mbalimbali, watu wakasongamana katika majiji yale. Na kwa sababu hiyo sasa uovu nao ukainuka katikati yao, kama ambavyo tunashuhudia leo katika miji mikubwa na miji midogo. Uovu umeendelea kuinuka kila mahali, na hata katika majiji makubwa duniani yameendelea kuwa na uasi usiokuwa wa kawaida. Leo watu kutembea uchi ni jambo la kawaida, watu kushuka kwa maadili ni jambo la kawaida, watu kufanya starehe mbalimbali ni jambo ambalo sio gumu kwao, maana imekuwa ni sehemu ya maisha ya wanadamu. Sodoma na Gomora ni sehemu ambapo maovu yalizidi. Bwana akaamua kwenda Sodoma, akaamua kutuma wawakilishi wake, mawakala wa mbinguni wakatumwa kwenda kuona kama kweli ndivyo ilivyo, Mungu achukue nafasi ya kushughulika nao. Ndipo sasa malaika ambao walitumwa na Mungu kutoka mbinguni, ukisoma sura ya 19 ya kitabu cha Mwanzo na ile fungu la kwanza, maana ni mwendelezo wa sura ya 18, 19 ni mwendelezo wa sura ambazo mbili hizo Maana tunaona Mwanzo sura ya 18 Mungu anamtokea Ibrahimu, na Ibrahimu anampokea, anawapatia chakula, wanakula. Baada ya hapo Bwana akanena na Ibrahimu akasema, je, nitawezaje kumficha mtumishi wangu jambo ambalo nalolifanya? Akamweleza namna ambavyo Sodoma imekuwa na matukio makubwa, imekuwa haimjali Mungu wala haisikilizi maonyo ya Mungu. Bwana akasema, nitakwenda nione kama ndivyo ilivyo. Walipomaliza, Mungu akawatuma malaika wawili wakaenda Sodoma. Fungu la kwanza linasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa ameketi mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasii, muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mukalale, mukale, mukanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mukaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana Lutu, akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wa wapi watu wale waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao mabinti wawili ambao hawajajua mtu mme, na wasihi niwatolee kwenu, mwafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa wasiwatende neno, msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyu mtu huyo Lutu, wakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakafunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kuutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi mkwe wanao na binti zako, na wowote ulio nao katika mji uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama anacheza machoni pa wakweze. Ndugu yangu, rafiki yangu mpendwa, ambaye unaangalia kipindi cha Machweo ya Jioni, ni kualike sasa twende pamoja namna ambavyo Mungu anavyochukua hatua baada ya kuona ulimwengu unakuwa na matukio makubwa ya ajabu ambayo mbingu zikiangalia zisipoingilia kati, maana yake ni kwamba Mungu huyu ambaye tunayempenda mwenye upeo, yeye ni Mungu mwenye upendo. Aliacha rehema juu ya watu wa Sodoma, maana injili hubiriwa kwa muda mrefu, lakini kwa sababu hawakuwa tayari kusikiliza maonyo ya Mungu, ni kama ambavyo Sodoma nani kipindi cha Nuhu mtumishi wa Mungu alihubiri injili miaka 120, lakini watu hawakuwa tayari. Na hata kipindi cha Lutu, Kipindi hicho cha mji wa Sodoma na Gomora, Bwana alipeleka ujumbe wake, lakini basi watu hawa hawakuwa tayari kusikiliza. Maana ilifika mahali wanaume wakawa ni watu ambao walioacha tamaduni na sheria za Mungu, wakaanza kufanya isivyopendeza. Malaika wa Mungu ambao walitumwa kwenda Sodoma, wakati wameingia kwenye nyumba ya mtumishi wa Bwana Lutu, wenyeji wa miji hiyo Sodoma na Gomora kutoka pande zote walienda kwa Lutu. Ni kwa sababu katika kipindi hicho ushoga ulikuwa umeshamili sana, matendo maovu yalikuwa yameshamili, matendo ambayo mwanadamu akiyaona aliye na hofu ya Mungu anabaki anamlilia Mungu ili kunusuru uovu huo. Na sasa watu walitamani kuzini na malaika wa Mungu. Angalia uovu namna ambavyo umevuka kiwango cha mwanadamu. Mwanadamu amekuwa kama vile ni mnyama asiyekuwa na akili ya kufikiri wala kupambanua jema pamoja na baya. Uovu unapomwingia mwanadamu, mwanadamu yeye anachokifanya anashughulika na kufanya uovu na si kutenda mema tu. Wakaingia kwa Lutu, wakamuuliza, wewe Lutu, hawa watu waliokuja kwako ni wa wapi? Tunataka tuwajue. Maana ya kujiharisha katika Biblia ni tendo ambalo linalofanyika baina ya wanandoa. Ni tendo ambalo linafanyika baina ya wanandoa walioana kwa jinsia mbili tofauti. Lakini hao wanadamu ambao ni wanaume wanasemwa watu wazima pamoja na vijana walienda kwa Lutu, maana katika nchi ile na miji ile yote ya Sodoma walikuwa na maisha ambayo ilifikia mahali tendo la ndoa likafanywa kwa wanaume na kwa wanaume na kwa wanawake, walifanya tendo la ndoa kwa jinsia moja, kama ambavyo leo tunaona ulimwengu wote duniani unashuhudia matamko ya kwamba hao mashoga wanaoitwa mashoga nao wana sehemu, wana haki zao za kufanya ushoga. Limepigiwa kelele baadhi ya nchi fulani ambazo zinasimama katika utu wa kibinadamu, wanasema jambo hili haliwezekani, lakini nguvu ya dunia inasukuma jambo hili liendelee kufanyika duniani. Ni jambo ambalo mbele za Mungu ni machukizo, na ndiyo maana Mungu alichukua nafasi ya kushuka kutoka mbinguni ili aende Sodoma akajiridhishe kama hivyo ndivyo wanavyofanya, na Mungu alitoa hukumu. Mtazamaji, tuko kipindi ambacho hata tumevuka uovu wa Sodoma, ila Mungu bado ameweka rehema kwa wale watakaokuwa tayari kwa ajili ya kutubu. Yeye ni Mungu mwenye rehema, anasema atamsamehe yeyote anayemkimbilia yeye. Na hivyo Sodoma walikataa rehema za Mungu, maana hubiri la mwisho la mtumishi wa Mungu Lutu aliambiwa, je, unaye mkwe na mtu yoyote ukamwambia habari? Likawa ni hubiri la mwisho katika masikio ya watu wa Sodoma, na hata ambao walikuwa ni wakweze Lutu, waliokuwa na mabinti, waliokuwa wameposa mabinti zake, nao walikataa kusikiliza habari za mzee huyu. Wakasema huyu mzee amechanganyikiwa. Je, inawezekanaje dunia hii? Inawezekanaje Sodoma kuangamizwa? Ni jambo ambalo katika mafikra za watu ambao wamejaza uovu, mioyo yao ina uovu ndani yake, hata kama ni jambo ambalo linaloweza kuwaokoa hawako tayari kusikiliza. Mungu wetu wa mbinguni, yeye akaamua sasa kumwambia Lutu, nenda ukawaambie, na mtu yeyote atakayesikiliza yeye ataokolewa. Ilikuwa ni sharti la kutoka katika nchi ya Sodoma na kujiponya nafsi, lakini hawa wanaume na wanawake walikataa, hata mabinti zake Lutu walikataa kusikiliza habari za mtu wa Mungu ambaye yeye alikuwa ni mwaminifu. Lakini Mungu akaamua sasa kumwambia Lutu, wewe ondoka. Lutu akaondoka, malaika wakamshika mkono wake na mkono wa watoto wake wawili na mkono wa mke wake, wakawatoa nje ya Sodoma. Kilichofuatia ni Sodoma kuangamizwa. Iliangamizwa kabisa, haikuwepo tena duniani. Watu wa Mungu wa Sodoma walipoteza maisha. Nini maana yake? Hata leo tunashuhudia uovu ambao unaendelea kuzidi. Maana sikiliza, nchi ya Malawi, vijana mapacha wawili wameamua kuoa binti mmoja, wanaume wawili. Ni uovu ambao umekithiri. Mungu anasema mke mmoja na mwanaume mmoja, lakini hawa wameamua kuoa binti ambaye wamemfanya kuwa mke wao. Uangalie uovu ambao umeendelea. Kwa hiyo Mungu hawezi kuendelea kuona ulimwengu unaharibika, na ndio maana Yesu anasema nitakuja kuiharibu dunia na wakao ndani yake. Jambo la msingi ni moja, ni kumpa Yesu maisha yetu. Maana Yesu anapomwamini na kumkabidhi maisha yetu, yeye anaweza kutuokoa. Vinginevyo Mungu ataharibu dunia hii, na watu wote wa dunia wameharibika kwa sababu wamekataa neno la Mungu. Neno la Mungu linahubiriwa, lakini kuna watu wana challenge. Nataka nikwambie ya kwamba uovu unapozidi, mwanadamu hawezi kusikiliza hata neno la Mungu, lakini kwa wachache watakaoamua kumwambia Yesu, mimi ni wa kwako, Yesu anasema wewe ni mwanangu mpendwa. Nikutia moyo, unapoona ulimwengu unaharibika, tukabidhi maisha yetu kwa Yesu, maana yeye atatuokoa. Vinginevyo dunia itakuja kuhukumiwa, na kila aliyetenda uovu atahukumiwa kufa milele, na aliyetenda mema yeye atahukumiwa kuishi milele. Maana Yesu ana mbingu za kutupeleka wale tu ambao tutakaoamua kumpatia Yesu maisha yetu na kuacha uovu. Wako watu wengi duniani wanajifanya kuwa ni wataua, lakini maisha yao ndani ya mioyo yao ni maovu. Mungu anawatolea wito, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jioni ya leo, ndugu yangu mpendwa, mahali fulani, hata wewe ambaye unafanya uovu mbalimbali, Mungu wa mbinguni anakuita leo, maana maisha yako ni ya thamani sana. Maana Yesu ameweka akiba ya uzima wa milele ndani ya moyo wako. Utakapompokea yeye, yeye peke yake tu ndiye ambaye atakaye kukupatia uzima wa milele. Hata kama ungelala leo, hata ungelala kesho au mwaka kesho au miaka 10 baadaye, lakini ukimwamini, ukiacha uovu, yeye anakuokoa. Bwana akubariki na Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Bwana akufurikishe mibaraka ya mito yake, na Bwana akurehemu, na Bwana akuhifadhi. Bwana abariki familia yako. Bwana akubariki maamuzi yako sahihi ya kuacha uovu na umtegemee Yesu, na Bwana akuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa namna ambayo umetupatia nafasi kwa ajili ya kunena neno lako. Kuna mtu mahali fulani, Baba, maisha yake ni maovu, huenda ni jambazi, huenda ni mtu ambaye amejikinai na maisha. Uovu ni kama maji kwake. Muhurumie, maana anatoa maisha yake mikononi mwako. Bwana, tunaomba uturehemu na utuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tumeomba katika jina la Yesu, amina.
Nayajua matendo yako, una jina lililo hai, lakini kumbe umekufa. Nakupa shauri sasa, basi uwe mwenye kukesha, kamilisha matendo yako, ukidumu katika sala hadi nitakapokuja. Kumbuka ni jinsi ulivyopokea, jinsi ulivyosikia, yashike hayo ukatubu.
Kamilisha matendo yako ukidumu katika sala hadi nitakapokuja. Kumbuka ni jinsi ulivyopokea, jinsi ulivyosikia, yashike hayo ukatubu, lakini usipokesha nitakuja kama mwivi. Wale wenye mavazi safi, tabia ile kamilifu, watakwenda na Bwana Yesu makaoni juu mbinguni, wakiwa wamevikwa haki, utukufu wa Bwana Yesu, kwa furaha wakishangilia kuonana naye Yesu. Kumbuka ni jinsi ulivyopokea, jinsi ulivyosikia, yashike hayo ukatubu, lakini usipokesha nitakuja kama mwivi. Wale wenye mavazi safi, tabia ile kamilifu, watakwenda na Bwana Yesu makaoni juu mbinguni, wakiwa wamevikwa haki, utukufu wa Bwana Yesu, kwa furaha wakishangilia kuonana naye Yesu. Kumbuka ni jinsi ulivyopokea, jinsi ulivyosikia, yashike hayo ukatubu, lakini usipokesha nitakuja kama mwivi. Kumbuka ni jinsi ulivyopokea, jinsi ulivyosikia, yashike hayo